Kuna mengi yanaendelea mitaa ya Jangwani pale, mitaa ya Twiga na Jangwani anapo kwamba ni maskani ya Young Africans. Kumekuwa na maneno mengi. Je, haya maneno yanayozungumzwa yana ukweli ndani yake? Karibu ndani ya Data Sports, mimi ni Hassan Salam, niko na Alois Sagara. Tutakujuza kwa kina hiyo mitaa ya Jangwani kuna nini ambacho kinaendelea. Watu wanauliza maswali ni mengi, lakini nikujuza tu taarifa njema kutoka Jaba bana Air Solution. Hao ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Guangzhou mpaka ardhi ya Tanzania, na tulikukumbusha mapema kwamba mizigo itaanza kutoka hii leo tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 mpaka Dar es Salaam. Itawasili kwa siku 3 pekee ndipo itakuwa imefika hapa nyumbani. Na unaendelea tu kukumbushwa bana, kama hujaagiza nao bado muda unao wa kuendelea kuagiza nao. Baada ya mizigo iliyoondoka leo tarehe 3, huenda muda bado upo, unauliza wakupe utaratibu mwingine kunako labda mizigo mingine itatoka lini huko China, kuwasiliana kujua labda mizigo yako kama umeagiza nao utaratibu wa njiani huko ukoje ukoje. Alois Sagara, watu wana nafasi nzuri ya kuwasiliana na Jaba Air Solution kwa kuwapigia simu, kuwauliza utaratibu wa mizigo yao ambayo iko safarini. Wewe hujaagiza
Yes, jambo langu liko njiani pia.
kwenye hii tarehe 6 hii ya tarehe 6.
Yes, Tarehe 6 mzigo wangu unafika bwana. Niliagiza na Jaba Air Solution.
Ndio.
Nilikuwa nimeifanya siri kidogo, nilikuwa nimeshindwa kuambia, lakini mzigo wangu bwana tarehe 6 unafika, na leo tayari nishajulishwa kwamba mzigo wako umeondoka Guangzhou China tarehe 6.
Ndio.
Jiandae kuupokea kwa mimi na usubiri ukifika hapa, kama mkipata bahati naweza nikawaonyesha pia.
Basi karibu bana, hiyo ni Jaba Air Solution, hao ni mabingwa kusafirisha mizigo. Tunakukumbusha kwamba bana tarehe 3 wameanza mizigo yao kusafiri kutoka kule China Guangzhou, itawasili hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 6. Kwa wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo jini kujua utaratibu mbalimbali na mambo mengine. Alois Sagara, karibu ndani ya Data Sports. Tuanzie mitaa ya Twiga na Jangwani ambako kumekuwa na maswali mengi na kubwa kuliko linatoka mitaa ya Jangwani. Watu wanasema kuna dalili za anguko la klabu ya Yanga baada ya wakihusianisha na maneno ambayo yalikuwepo. Tulimsikia Abasi Talimbe ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Yanga, tukamsikiliza bodi ya wadhamini, kumradhi, bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Yanga, tukamsikiliza mzee wetu Haji Sunday Manara ambaye alikuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, ukihusianisha na matokeo aliyoyapata na ya dabi ya Kariakoo baada ya yale yalotokea, watu wameanza kusema ndani ya Yanga kuna anguko ambalo wanakabiliana au wanaenda kukutana na anguko hapa mbeleni, wakatoa baadhi ya sababu mbalimbali.
Yule ni bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Yanga.
Wadau, tuanzie na hoja hiyo kwanza. Kuna anguko ndani ya Yanga linaonekana, Alois Sagara?
Yes, dalili zipo, dalili zipo.
Ndio.
Ukitazama Yanga ambayo imeshiriki mashindano mbalimbali hasa kwenye hii misimu miwili ya mwisho, kuna kitu unaanza kukinotice kwamba mpaka sasa so far mi bado sijaona tofauti kubwa sana ya Yanga ya msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, japo msimu huu bado unaendelea na nitakuwa surprise endapo itashindwa kutetea ubingwa wake, lakini endapo tena ikatetea ubingwa wake wa ligi kuu sitakuwa na tofauti yoyote mpaka hivi sasa ya Yanga hii na Yanga ya msimu uliopita kwenye michuano ya ndani, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio. Ya msimu huu, ndio. Ndio.
Msimu uliopita michuano ya kimataifa waliishia hatua ya makundi, the same na msimu huu pia wameishia pale pale.
Ndio.
Ina maana inakuonesha kwamba hakuna tofauti kubwa sana ya ubora kati ya kikosi kilichopita cha msimu uliopita na kikosi cha msimu huu.
Ndio.
Kuna dalili nyingi ambazo zinatoa viashiria hivyo kwamba Yanga kweli pengine wanakaribia anguko, kwa maana project yao inaenda kufika mwisho.
Inaishia, inafikia ukingoni, ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinakuonyesha hivyo, Hasani, unaanza kugusia kwenye eneo la ufundi, kwa maana ya benchi la ufundi.
Ndio.
Yanga imekuwa na mabadiliko ya walimu wengi sana, pasi na shaka hapo una takwimu za walimu.
Ndio, na takwimu zao, ndio.
Tupitishe kidogo, nitaendelea na pointi yangu hapa kuhusiana na mabadiliko ya walimu
Ndio. Tunaanza kusema Yanga ambaye ilianza kutengenezwa, project yake ilianza rasmi mwaka 2021 chini ya Nabi, ndio alianza yule.
chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Katika akiwa na Yanga aliweza kufanya, kuna mafanikio yake mpaka anakuja kuondoka 2023.
Yes.
Alikuwa na mafanikio mengi tu ndani ya Yanga kwa sababu aliweza kubeba makombe mawili ya ligi kuu, alibeba kombe la FA na alifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu alikuwa ni Nabi kwa misimu aliyokaa ndani ya Yanga kuanzia 21 mpaka 23. Baadaye Gamondi akaiacha, nani Nabi akaiacha timu, timu akaichukua Miguel Gamondi.
Yes.
Ambaye Miguel Gamondi, kwa ina maana Miguel project alianza nayo Nabi, baadaye akamkabidhi Miguel Gamondi. Tuko pamoja hapo?
Yep.
Miguel Gamondi akiwa na Yanga aliweza kwa mara ya kwanza alifikisha Yanga katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama unakumbuka vizuri. Alibeba ligi kuu kama unakumbuka vizuri, alibeba ligi kuu moja na alibeba kombe la FA moja. Huyo ni Gamondi akiwa na Yanga.
Baada ya kuondoka kwa Gamondi ambako alifungwa mechi mbili za ligi kuu, kama tunakumbuka vizuri, alifungwa mechi ya Azam na akafungwa mechi dhidi ya Tabora United ambayo kwa sasa ni TRA United.
Tabora United.
Gamondi aliweza kuoneshwa mlango, aliondolewa ndani ya klabu ya Yanga wakituambia ni makubaliano ya pande zote mbili, kama unakumbuka, kwa sababu kutoka rasmi hadharani kwamba wakatuambia kuna moja mbili tatu limemsababisha Miguel Gamondi yeye kufanyaje kuondoka. Akaja Said Ramovic hapo ambaye alikuwa kocha, alituzima alikaa kwa muda mfupi.
Yes.
Ambaye unasema ambaye alikuja naye, alipokuja aliishia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Sababu zikaanzia hapo, kwa nini ameishia hatua ya makundi, kama unakumbuka vizuri. Watu wakaanza kumwekea maswali, Yanga inakuwaje inaishia. Baadaye akatoka, baadaye alikuja akajibu akasema kwamba sisi tuna ligi dhaifu, kama unakumbuka vizuri. Miongoni kocha Said Ramovic alisema kwa kauli kwamba akasema miongoni mwa kitu kinachoifelisha Yanga au kilichoifelisha Yanga kufuzu hatua inayofuata kutoka hatua ya group stage, alisema ni swala la kwamba sisi tuna ligi ya kawaida, kama unakumbuka vizuri. Watu wengi wakamwataki. Hakuchukua muda, baadaye akaenda Belouizdad. Akaja Miloud Hamdi kuendeleza kazi ina maana ndani ya huo msimu mmoja, ndani ya msimu mmoja wamefanya kazi makocha watatu, ambaye alianza Miguel Gamondi, akaja Said Ramovic, baadaye timu akaimalizia Miloud Hamdi.
Yes.
Miloud Hamdi alikuwa ni kocha wa Singida Black Star, alisajiliwa Singida, baadaye wala nafikiri hakutumikia hata mechi moja Singida, akahamia ndani ya klabu ya Yanga. Alipofika ndani ya Yanga akamalizia safari ambayo wameanza makocha wawili, ambaye alianza Gamondi na Said Ramovic, ambako alibeba ligi kuu, ambaye alikuta ni ukingoni mwishoni akabeba ligi kuu na akabeba kombe la FA. Huyu alikuwa ni Miloud Hamdi ambaye naye msimu unaanza tu akaondoka.
Yeah.
Msimu unaanza ambao sasa tunazungumza rasmi msimu wa 25 26 Roman ndo naanza sasa.
Romain Folz hujamweka hapo.
Ina maana Miloud Hamdi alimalizia msimu wa 24 24 24 25. Huyo ni Miloud Hamdi akaondoka. Sasa msimu wa 24 25 26 ambao ni wa sasa ndipo akasajiliwa
Romain Folz.
Romain Folz ambaye alianza na timu katikati, lakini kwenye mechi nne pekee zilimtosha kufanyaje kutafutiwa safari ya kuondoka. Akaondoka, ndipo akaja Pedro Goncalves ambaye yupo sasa hadi sasa anaendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Yanga. Hiyo ni takwimu ya tathmini fupi tu ya makocha. Unaangalia ndani ya msimu mmoja, msimu wa 24 25 wamepita makocha watatu. Msimu huu tayari ambao tunazungumza msimu wa 24 24 25 26 tayari kuna makocha wawili wameshafanya kazi ndani ya klabu ya Yanga.
Wawili. Sasa hiyo ndo nitaka tuwapitishe hapo watazamaji kuhusiana na mabadiliko ya mara kwa mara kwenye benchi la ufundi, kitu ambacho kinaenda kukosesha utulivu ndani ya timu, utulivu wa kimbinu, utulivu wa kisaikolojia, kwa namna yoyote ile lazima kikosi kitaenda kuathirika, kwa sababu mwalimu ndio kiongozi mkubwa ndani ya timu, yeye ndo anawaongoza wale wachezaji wote.
Ndio. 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 Ndio.
Unapomzungumzia kocha mkuu, lile benchi lote liko chini yake, wachezaji wote wako chini yake.
Ndio.
Sasa hii pia ni dalili kwamba Yanga kweli wapo kwenye wako wanaelekea, tuseme wako kwenye nyakati za kuielekea anguko ndani ya timu yao.
Kwenye anguko. Ndio.
Ukitazama mabadiliko yao makocha, kama timu inaweza kubadilisha makocha watatu ndani ya msimu mmoja, hiyo haina taswira nzuri.
Ndani ya msimu mmoja watatu.
Ina maana kwamba mwalimu aliyekuja ndani ya timu, viongozi walimsajili wa mwalimu kumleta ndani ya timu walikuwa hawajafahamu tunahitaji mwalimu wa aina gani.
Ndio. Wa aina gani?
Sijui unaelewa.
Ndio.
Pengine hata huyo mwalimu pia ambaye alikuja ndani ya klabu, pengine kuna project, kuna tuseme kuna malengo aliwekewa kwamba tunahitaji hiki hiki na hiki.
Ndio.
Umemtaja hapo, kuna miongoni mwa walimu ambao alishindwa kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali, Sead Ramovic akawa ameondoshwa ndani ya klabu ya Yanga.
Naam, huyo ni Said Ramovic. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia inaweza kuwa pia sababu inayopelekea kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Lakini ukija kutazama kwa general reason kwamba zile sababu jumuishi unakuja kupata ni kwamba team performance ilikuwa haiko vizuri nyakati hizo ambazo walimu wao walikuwa wanafungashiwa virago kuondoka ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Ukija kwenye eneo jingine Hasani, ni eneo la project. Siku zote tumekaa hapa tunazungumza project bwana, inahitaji muda, hata surviving yake pia ina muda fulani.
Ndio. Ndio.
Yani unaweza ukaanza project leo ikaanza kukulipa baada ya muda fulani, lakini kuna muda pia itafikia ukomo. Yani muda ukifika itafikia ukomo.
Ndio.
Tumezungumza project ya Yanga ilianza kujengwa vizuri na Nasreddine Nabi mwaka 2021.
Ndio, 2021 mpaka 23.
Leo tunazungumza 2025. Na hata ukiangalia duration ya project mara nyingi inadumu kuanzia miaka miwili mpaka miaka mitano, inakuwa inafika tamati.
Ndio. Miaka mitano. Duration nyingi ni miaka mitano. Ndio.
Kwa ukiangalia hiyo pia inakupa sababu kwamba kweli kuna kitu ambacho kwa Yanga hakipo sawa na wanaelekea kwenye anguko lao.
Kama unaweza kubadili makocha watatu ndani ya msimu mmoja, njoo hata kwenye aina za wasajili.
Ndio.
Kuna baadhi ya makocha wakifika ndani ya timu hawawezi kufanya kazi na baadhi ya wachezaji wanaowakuta kulingana na falsafa zao, mbinu zao za kiuchezaji.
Ndio.
Anasema mimi huyu kwenye kikosi changu hana nafasi na sihitaji kumtumia, nahitaji kumpata mtu mwingine ambaye atakuja anipatie kitu ninachokihitaji.
Ndio.
Kitu ambacho pengine kinakwenda kutengeneza pressure kwa viongozi ndani ya timu, wanakwenda kusajili pasipo kuzingatia maswala, yani kuzingatia kwanza identity ya timu, kwamba timu yetu ina falsafa ipi.
Misingi.
Je, mchezaji tunayemsajili anakuja kuongeza nini ndani ya timu yetu, na hata ile pendekezo la mwalimu je liko sahihi? Ndio unakuta ile kuna baadhi ya sajili zingine zinafanyika tunasema ni kwa mihemko au kwa kufuata majina tu pasipo kuangalia uwezo. Kwa mfano Buba Jammeh kaja ndani ya Yanga.
Ndio.
Huyu Buba Jammeh ukijaribu kuangalia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza eneo la wings, kwa maana ya winga ndani ya Yanga, kuna Faridi Musa Malik, ni mtu ambaye alikuwa hapati nafasi, lakini kwenye eneo hilo ukimweka acheze winga anaweza akakupa kitu bora zaidi kuliko huyu Buba Jammeh, licha kwamba amecheza mechi chache, lakini bado hatumuoni kama ni mchezaji ambaye ni complete na anastahili kuwa hata walau kwenye kikosi cha kwanza, na huyu ni mchezaji wa kigeni.
Ndio.
Ukimtazama Buba Jammeh ndani ya Yanga, amewahi kupita mtu anaitwa Mrisho Harfan Ngasa, alikuwa ni winga, anakupa assist, anakupa magoli, vyote kwa pamoja, sijui unaelewa. Huyu Buba Jammeh ukimtazama huone akikifanya hicho kwa consistency. Ni juzi hapa tulishuhudia aliweza kutoa assist akafunga na bao kama sikosei, ana assist moja
Ana assist ligi kuu na amefunga magoli mawili Federation, ndio.
na Federation. Yes, Federation. Sasa ukimtazama mchezaji wa aina hiyo unaona kabisa huyu pengine alisajiliwa pasipo kuzingatia kwamba mahitaji ya timu yetu kwenye eneo lake tunahitaji mtu gani, akaletwa tu, na ndio maana hata usajili wake ulifanyika, pengine usajili ulifanyika mapema, lakini alitambulishwa siku ya deadline, usiku kabisa, dirisha linafungwa ndo akawa anatambulishwa.
Ya mwisho, ndio. Ndio.
Pengine usajili wake ulifanyika mapema, lakini utambulisho ukaamuliwa kufanyika siku ya mwisho ambapo dirisha linafungwa. Kwa hiyo pia hivi vitu pia vinaweza kukuonesha.
Linafungwa.
Pointi nyingine hasa unazungumzia wachezaji muhimu kupotezwa ndani ya timu, kwa maana either mikataba yao inaisha wanaondoka, au wengine zinaletwa ofa mezani wanasajiliwa. Mtu kama Fiston Kalala Mayele ndani ya Yanga, tazama alivyoondoka, gepu lake hadi kuja kuzibika, na hatuwezi kusema limezibika complete kwa sababu hata aliopo Prince Dube alikuwa afanyi vitu ambavyo hata Mayele alikuwa anavifanya ndani ya msimu mmoja.
Ndio.
Huyu ameleta tu na depo kaja kuongezwa hapo, anafanya vizuri, tunasubiri kuona consistency kutoka kwake kuendelea kufunga na kufunga.
Ndio.
Lakini Mayele alikuwa anajiestablish kwenye kila aina ya michezo. Huyu Depo ambaye tunamzungumza kwenye michezo mikubwa hatujaona hiyo impact yake ndani ya Yanga.
Ndio.
Tazama Yanga dhidi ya Al Ahly, Yanga dhidi ya FAR Rabat, Yanga dhidi ya JS Kabylie, unamuona ni mtu ambaye
Anakuja kusaidia kwa dhidi ya JS Kabylie.
akicheza dhidi ya timu kubwa, anakuwa sio yule Depo ambaye atacheza dhidi ya Mashujaa au timu nyingine ambayo ni ya daraja la kati au daraja la chini.
Ndio.
The same hata kwenye mchezo wa juzi wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba pia. Kwa hiyo kuna indication pia zinaanza kuja kwamba pengine huyu Depo naye sio mchezaji anayeweza kuibeba timu kwenye michezo mikubwa kama alivyokuwa anafanya Fiston Kalala Mayele. Mayele mpaka anakuwa mfungaji bora kombe la shirikisho ameipata akiwa ndani ya Yanga, ina maana michezo mingi ya kimataifa alikuwa anafanya vizuri. Sasa unampoteza Mayele, wanakuja kina Joseph Gede, wamepita kina Jean Otos Baleke, wamepita wakina nani wale, yule mshambuliaji Andy Boba Boyeli, Prince Dube yupo pale.
Andy Bobayeli ambaye
Kwa unaona ni eneo ambalo tiba yake bado haijawa into the perfection, kwamba kwenye ule utimamu ambao ukamilifu ambao unahitajika kwenye eneo la ushambuliaji. Ukija kuna baadhi ya wachezaji, Stephane Aziz Ki nambari 10 ndani ya Yanga, mpaka sasa naona kama vile kocha sija ana struggle. Naweza kusema kwa lugha nyepesi ana struggle.
ana struggle kumtafuta namba 10.
Alani Okello alisajiliwa akiwa tunamfahamu anacheza nambari 10, leo anacheza winga ya pembeni. Pacome Zouzoua ndo anatumika kama namba 10, lakini pia kuna baadhi ya michezo utamuona Pacome anacheza pembeni, namba 10 anawekwa Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli,
Kwa unaona bado mwalimu kama vile ana struggle, hajajua ni mtu gani ambaye anapaswa kumtumia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna nyakati pia ambazo Yanga ilipoteza wachezaji wake muhimu ndani ya timu, lakini replacement za kwao zikawa za kawaida sana. Wengine ni sajili ambazo zinashindwa kufanya vizuri. Kwa mfano dirisha lililopita Yanga akasajili wachezaji karibia 5 mpaka 6. Tunapozungumza hivi sasa kwenye sajili ambazo zimefanyika, kasalia mchezaji mmoja tu ambaye ni Lassine Kouma.
ni Lassine ambaye naye unaweza kusema muda mwingi yuko muda yuko bench.
Muda hapati muda mwingi wa kucheza, yupo benchi muda mrefu.
Ndio, ndio.
Sasa mtu kama Celestine Ecua, Musa Balakonte, Andy Boba Boyeli, japo alikuwa kwa mkopo na aliletwa pale kwa matazamio endapo atafanya vizuri atapewa contract ya kudumu ndani ya Yanga kutokea Sekhukhune United.
Ndio.
Unaona kabisa kwa aina ya sajili ambazo zinafanyika ndani ya Yanga kwa miaka hii miwili au misimu miwili hii, nyingi zimekuwa zinafeli, zimekuwa haziji na kitu cha ziada ndani ya timu. Ndio maana unakuta dirisha moja wanaleta wachezaji 6, wachezaji 7, wanaondoka watano, wanaondoka wangapi? Ina maana kwamba hiyo ni indication project yako imefika tamati na unapaswa kuanza mwanzo.
Mwanzo upya. Alois Sagara, umezungumza vizuri swala la usajili. Tulikuwa tunatazama kuna baadhi ya wachezaji ndani ya hii project ambayo ilikuwepo ya muda mrefu, na unaweza kusema viwango vyako vinaanza kupanda na kushuka. Leo hii unamwangalia Mudathir Yahya Abbas, kuna mechi anakupa kwa asilimia, kuna mechi nyingine hakupi kila ambacho unakitarajia kwenye mechi nyingine. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas. Juzi tulikaa tukamzungumzia kuhusu swala la Max Pia Nzengeli. Tukasema uwepo wa Max Pia Nzengeli kumekuja Duke Abuya ambaye anafanya majukumu yale yale alikuwa anafanya Max Pia Nzengeli. Watu wakawa wanauliza maswali, ndio ndo anafanya majukumu yake. Je, yeye anafanya nini kiwanjani anapopewa nafasi? Na tunaamini kila mechi panga pangua Max Pia Nzengeli yupo uwanjani. Nalo swali likaanzia hapo ambapo kwenye zile indicators ambazo sasa unaanza kuitazamia kwenye kila ambaye anawaza sasa kwamba Yanga wanaelekea kwenye anguko la mwisho. Ndio amepatikana mtu wa kufanya majukumu ya Max Pia Nzengeli ambayo alikuwa anayafanya kiwanjani. Lakini bado mwalimu ameopt kuanza naye kila game. Je, anakupa nini ambacho ndio yeye amesogezwa mbele, anacheza kama namba 10. Alipocheza pale namba 10 amekupa nini au ametoa nini ambacho kimekuja kuisaidia timu? Leo hiyo amesema kwamba watu wawili ndio wamebaki kuibeba timu ambaye ni Pacome na Diarra golini. Hawa wawili wanasema kwamba hawa wawili ndio zimebaki kama roho za timu ndani ya klabu ya Yanga msimu huu. Huu ni walisa tumesema kuna mechi Yanga alicheza dhidi ya Namungo akamkosa Pacome, Pedo Zouzoua hakucheza. Yanga ilistruggle kuyapata magoli mpaka mwisho wa siku inakuja kupokea mkwaju wa penalti ndipo anapata goli. Tukatazama mechi ya Derby the same, watu wakasema vilio ni vile vile baada ya kukosekana kwa Pacome kwenye mechi ya Derby ya Kariakoo, akasema kuna namna, kuna pengo la Pacome limeonekana. Tukarudi ukasema sasa akabaki wa kuiokoa timu ni Diarra na akafanya kazi hiyo baada ya kufanya save mbili ambazo zilikuwa ni hatari. Kwa kuna mechi nyingine unaweza kusema leo hii Diarra Yanga, unaweza kusema leo Yanga anamiliki alama mbili ambazo ni save za nini za Diarra. Kwa watu wakabaki kwenye wale wachezaji ambao wanawatazamia ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa, wanawatazamia watu wawili. Endapo wale wawili hawapo leo hii, labda Diarra kuna muda hakuwepo hapa, alikuwepo Aboutwalib Mshery ndiye aliweza kusimama langoni. Watu wanahofu, je, Diarra asipokuwepo, Pacome tumemshuhudia kwenye mechi kadhaa, yeye hakuwepo. Hili nalo ni eneo lingine ambalo wanakwambia kuna anguko linaendelea kuonekana. Kama leo timu inategemea baadhi ya wachezaji wasipokuwepo, unaiona timu ikistruggle. Hili nalo ni tatizo jingine ambalo unaliona. Wakatolea mfano wa leo hii ameondoka Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kiungo nambari 6, unaweza kusema asili. Leo amekuja Damaro Kamara ambaye Damaro kila mtu anakiri kwamba ni kiungo mzuri. Hamna ambaye akiri kwamba Damaro ni kiungo mzuri. Lakini mashaka ya watu yanaanzia pale kwamba Damaro Kamara kumpata kwake, yani kuwa na uhakika naye kwamba kila mechi utakuwa naye, hapo ndipo linaanza kuwa tatizo, kwa sababu akijua kwamba ana swala la kupata kadi za njano ambazo kadi za njano unazo kuzipata mara kwa mara ndio inakusababisha kukosa baadhi ya michezo. Kama tu ndo kuja kwenye dirisha hili dogo ambalo ameongezwa baada ya wale waliokuwepo, tunaanzia, ina maana aliyekuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho kwenye dirisha kubwa alikuwa ni Musa Balakonte. Alipofika ndani ya Yanga hakupata nafasi ya kufanyaje, ya kucheza. Ikabidi Duke Abuya ambaye alikuwepo naye abidi aanze kucheza namba hii ya chini, wakati ya kusema kuna muda akitumika kama namba 8 kuna vitu vingi anakupa kuliko kimchezesha kama namba 6 ambako umemtengenezea eneo maalum kwamba asitoke akae katika eneo, kuna vitu fulani na baadhi unavikosa kiwanjani. Dirisha dogo akamleta Damaro Kamara hapo kwenye hizo sajili alipokuletea Damaro Kamara ukawa na uhakika naye, lakini naye huna uhakika wa kumpata kila mchezo. Watu wanaanzia hapo kuendelea kwenye ile anguko, wakati mtu anaweza kukwambia wewe anguko unaliona wakati ile hali Yanga anaongoza ligi. Unajua ni swali jingine ambalo mtu anaweza kukuuliza. Yanga kwa sasa anaongoza ligi akiwa na alama 29 kwenye msemo, akiwa amecheza mechi 11. Kwenye hizo mechi ametoa sare mechi mbili tunavyozungumza, zilizobaki ameibuka na ushindi. Mtu akakuuliza unalionaje anguko wakati mtu anaongoza ligi alafu bado anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Labda mtu ameuliza swali la hivyo Alois Sagara.
Wewe kwanza ungemjibu vipi?
Baada ya faida ambazo
Labda nianze na maoni yako wewe, ungemjibu vipi huyo?
Baada ya faida ambazo tumeziona hapo, ndio timu inawezekana inapata matokeo. Tutarudi kwenye kauli ya Basi Talimba aloizungumza. Ukimaliza kwamba swala la ndani una uhakika kwamba kwa sababu kutokana na wale unaocheza nao na kikosi chako ulicho nacho, uwezo wa kushindana nao unao. Je, utakapotoka kukutana na wale ambao ni level yao ni ya juu, utafanya nini?
Yaani hapo umejibu vizuri na Yanga sidhani kama baadhi ya sajili za wachezaji wa kimataifa unamsajili mchezaji kwa milioni 800, milioni 600, unakuja unamlipa mshahara mkubwa milioni 30, milioni 40 kwa mwezi, Ili aje acheze dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Mashujaa.
Ndio. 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 Ndio.
Unaweza ukamtumia Mwanengo kwenye mechi dhidi ya Mashujaa akakupatia matokeo.
Ndio.
Unaweza ukamtumia Ninju kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji ukapata matokeo. Sijui unaelewa?
Ndio.
Anaweza akadaka Abu Twalibu Msheri pale langoni, Yanga ikapata matokeo na asiruhusu bao lolote langoni akiwepo Abu Twalibu Msheri, kumaanisha kwamba hakuna haja ya kwenda kuwachukua wachezaji wa kimataifa ili hali wewe unajua huku ndani unaweza kufanya vitu kwa ukamilifu pasipokuwepo na hao wachezaji wa kimataifa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Wanakwenda kusajili wachezaji wa kimataifa ili kuja kuongeza ubora wa kikosi kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa au hata kombe la shirikisho.
Ndio.
Leo hii Yanga inasajili wachezaji au kuwalipa pesa ndefu, kuwalipa mishahara mikubwa, sio kwa ajili ya ligi, hapana. Wengi wana aim kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Ndio maana hata kwenye hili dirisha dogo wameleta sajili za wachezaji ambao wana uhakika hawa wanakwenda kutuongezea kitu kwenye kikosi chetu haswa kimataifa na kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Alikuja kuongezwa Allan Okello, kaongezwa Depo, kaongezwa na Damaro Kamara. Sijui unaelewa, pamoja na yule mlinda mlango
Hussein Masalanga, ndio.
Masalanga. Kwa hiyo unapoleta wachezaji wa kimataifa Hassan, sio kwa kuja kukamilisha idadi. Una uhakika kwamba hawa nao waleta wana kitu cha ziada zaidi, wanatoka nje wanakuja huku na walipa pesa ndefu na wasajili kwa hela nyingi, lazima kuna kitu cha ziada kitaongezeka ndani ya timu. Yanga kuongoza ligi sio sababu. Yanga kuongoza ligi haimaanishi ni bora kupita maelezo au kupita wengine.
Maelezo, ndio.
Je, unakuwa bora mbele ya nani? Sasa huyu Yanga ubora wake tunaupima anapokutana na timu ambazo tunaamini aidha wako daraja moja au wanazidiwa ubora na hivyo vilabu. Kwa mfano, Manchester United leo anashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza. Yaani baada ya Arsenal anakuja Man City, namba 3 yuko Manchester United.
Manchester United, ndio.
Lakini ukija kwenye overall performance, kwenye statistics, kwenye numbers, utakuta hata Chelsea amefanya vizuri zaidi kumzidi huyu Manchester United, kwa maana ya team performance ya Chelsea iko juu zaidi kuliko Manchester United.
Ndio.
Unaweza kuta team performance ya Liverpool iko juu zaidi kuliko Manchester United. Sijui unanielewa?
Ndio.
Nafasi zilizotengenezwa, nafasi zilizotumiwa, uwezo wa kutokuruhusu mabao kwenye kila mchezo, ndiyo timu inashika nafasi fulani, lakini haimaanishi kwamba ni bora. Yaani unaweza ukashika hiyo nafasi. Kwa mfano Yanga, yani hata haina haja ya kuuliza hata swali kama hilo. Yanga anacheza dhidi ya nani? Yanga anashindana na nani? Yanga akiweza kumbiti Simba, akambiti Azam FC, pengine hata na Singida, tayari yeye yupo top.
Azam FC, ndio.
Sasa tazama msimu huu kacheza na Simba tayari, ashapata hiyo alama moja, hajacheza na Azam, hajacheza na Singida, na probability ya kuwabiti wote wawili ipo na ni kubwa.
Ndio. Ndio. Singida.
Sasa hao wengine wanaosalia ikitokea ni mara moja, ni Yanga anaweza akacheza mechi 10 pasipo kudondosha alama yoyote, akadondosha alama 2, akapata sare, akaondoka na alama 1 kwenye michezo 10. Sasa huyu ukimpeleka kimataifa ndio utaanza kuona zile gaps. Ndio maana Abbas Tarimba alijitokeza akasema kimataifa ndo tutapata shida zaidi, tunahitaji kuboresha viwango vya wachezaji wetu, aidha waletwe wengine. Lakini huku kwenye ligi sina mashaka timu itachukua ubingwa, na ndio uhalisia huo, kwa sababu wanaoshindana nao Yanga kwa vilabu vingi, vilabu 15 wanaoshindana nao kiuhalisia ni wawili tu, Azam FC pamoja na Simba. Tena ukija kwenye mbio za ubingwa ni Simba pamoja na Yanga. Azam mwenyewe namtoa kwa sababu Azam mwenyewe hajawa na consistency ya kukusanya alama nyingi, hasa kwenye viwanja vya ugenini. Alama nyingi Azam amekuwa akizipata kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Nyumbani. Bana, huyo ni Alois Sagara na mada kuu ndio tulikuwa nayo ni kwamba je, kwa sasa unaitazama Yanga kuna anguko linaelekea huko mbele ambako tunaenda. Kwenye swala la ligi kuu tumeliweka vizuri kwamba swala la wao kuongoza sio tatizo wanapocheza nyumbani. Je, watakapokwenda kimataifa kuna nini? Hili la anguko lina ukweli ndani yake. Uwanja wa comment uko wazi, unaruhusiwa kuandika chochote kuhusu mjadala tuliokuwa nao hii leo. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara, aliyesimamia kazi si mtu mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Bye.